Aisee, hii lazima nije nipate ushauri. Kwa nini sielewi? Brother, unajua mimi hapa sijaja kwa jambo lolote lile. Nimekuja unipe ushauri. Hebu niambie nifanyeje? Na mimi nimepata kazi, na mimi mke wangu nampenda sana, eh. Yaani nimeshindwa kichwa kiamue kitu gani kabisa, niende kazini au nimwache mke wangu? Unajua sasa hivi wanawake hawa wamekuwa na tamaa kubwa sana. Ukimwacha ukaenda kazini, mara huko nyuma unasikia wanakwambia ameingiza bwana fulani, ameingiza bwana fulani. Na mimi mke wangu nampenda, unajua sasa hivi ndo bado mbichi na damu bado ni mbichi ndugu yangu. Sasa nakuomba ndugu yangu, naomba unishauri nifanye kitu gani? Angalau ningepata hata kazi za karibu karibu hapa, ningekuwa nakuja hata namwangalia, lakini hapo kwenda mbali kwa kujua sasa hivi watu wanaibiana wake. Ndakuwaje sasa kakaangu?
Nimekusikiliza sana mdogo wangu. Pole sana mdogo wangu. Kwanza inaonekana hili jambo linakuchanganya kwa sababu umekuja na hatujaonana muda mrefu, unaanza kunielezea habari zako, hata salamu hujaniambia, hata kusema brother shikamoo hakuna. Lakini anyway, usishangae kwa sababu mimi ni mtu mzima, mapenzi nayafahamu. Sasa sikiliza, yaani wewe umekaa muda mrefu sana, umepambana namna gani unaweza ukapata kazi, ukashindwa, ukanishirikisha kama kakako, nikakutafutia kazi, nikakufanyia mchakato, nikakupa connection. Saa hizi umepata kazi, alafu eti unashindwa kumwacha mke wako kule, naye apambane pale nyumbani, uje umtafutie riziki. Sikiliza, maisha usijiangalie wewe tu na mke wako, ukumbuke lengo la kwenda kuoa, ulitakiwa au uliamini kabisa kwamba ipo siku utakuja kuwa na watoto. Hasa watoto watakuja kuwalisha nini? Utawalisha hizo kengele? Kwanza unasema eti unaona kama unachanganyikiwa. Sio kwamba unachanganyikiwa, umeshajichanganya tayari. Umesikia? Sikiza nikwambie, vijana kama wewe wanapambana kwa kila namna wapate connection. Tena wengine wanatoa hongo, lakini bado hizo connection hawapati, wanazikosa. Wewe umenipa shilingi ngapi mimi? Hiyo connection niliyokutafutia umenipa shilingi ngapi? Nimekusaidia kama mdogo wangu wa damu, kwa sababu hata Biblia inasema hivi, mtu asiyewajali wa kwao ni mbaya kuliko hata mchawi. Nikasema mimi nimeshafikia hatua fulani, ngoja na wewe nikusaidie. Nimekuunganisha dili la kufa mtu. Hilo dili liko safi, ambalo hilo dili ukiamua tu kutulia, kwa sababu ni la 1,500,000 kwa mwezi. Ukiamua tu kutulia ndani ya miaka yako miwili, wewe mbona unakuwa doni eh? Afu leo unakuja kuniambia eti unataka eti kazi iwe tu ya jirani jirani. Ili kwamba mchana unarudi unakutana na mke wako, usiku na mke wako. Imekuwa dozi hiyo ya moja mara tatu.